Ukumbuke ya kwamba hakuna mahali popote pale Bwana alisema hawa wana wa Israeli watakwenda kumiliki ambapo hawakusimama na kupigana vita. Kwa hiyo miliki zetu zinaambatana na vita na juhudi ambazo tuko tunaziweka kwenye kazi ya Mungu, kwenye safari yetu tulionayo tukiwa tunaelekea kwenye ahadi zetu. Kwa hiyo
Dieu a besoin de nouveaux Josué dans cette église.
Mungu anahitaji Joshua mpya wa kanisa hili.
Le travail que tu fais,
Kazi unayoifanya,
ne cherche pas à remplacer dans ton cœur celui qui est au-dessus de toi.
usitafute kuweza kuchukua nafasi ya yule ambaye yuko mbele yako au kiongozi wako.
Alléluia.
Haleluya.
Salomon ici dit,
Sulemani hapa anasema,
il met un point final.
anaweka pointi ya mwisho.
Il dit que ce qui est courbé ne peut pas se redresser.
Anasema kilichokunjwa hakiwezi kikanyoka.
Puisqu'il avait demandé à Dieu la sagesse et l'intelligence.
Sababu alimuomba Mungu hekima na akili.
Parfois, les affaires ne prospèrent pas.
Wakati mwingine kazi hazisongi mbele, wewe umejikunja.
Tu es courbé.
Kuweza kafanya.
Je te dis ce matin,
Ninakwambia asubuhi ya leo, ninatabiri asubuhi ya leo, wale waliokuwa na kufunga, wale ambao wamejikunja, ninatangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
j'ai profité ce matin, ce qui t'est lié, ce qui te rendait courbé, je le coupe ce matin. Au nom de Jésus-Christ.
Kwa hiyo tunaona Joshua akisimama ghafla hapa, Mungu akiongea naye anasema atainuka, inuka, simama, anza safari, kwa kuwa ni wewe ndiye utakayewapeleka watu hawa katika nchi ambayo karibu ninakwenda kuwapatia. Kwa hiyo Joshua anaonekana ni mtumishi wa Mungu aliyetumika kwa namna ya upekee sana ili apate kuonekana machoni pa Bwana. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ambao umekuja hapa na wewe unayenisikiliza ya kwamba tunapomtumikia Mungu tujitahidi sana Mungu atuone kwamba sisi tunatumika, hata kama tutafanya chini ya watu wengine, lakini sisi tuonekane machoni pa Mungu. Unaweza ukafanya kazi wewe ukawa ndiye engine kubwa, ukawa wewe ndiye engine kubwa kwa huduma, lakini usifanye ili wakuone, ili uonekane mbele ya mtu akupe sifa, lakini fanya hata usipoonekana machoni pa watu, hata watu wasipojua kwamba wewe ndiye mfadhili mkubwa, wewe ndiye mtendaji mkubwa, lakini kwa kuwa unafanya kazi na una kiongozi wako, wewe endelea kufanya kazi kutafuta kuonekana machoni pa Bwana, na Bwana atakuona. Unajua watu walikuwa very shocked, wana wa Israeli kuona baada ya Musa kufa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni jambo la ghafla sana, na alipokufa moja kwa moja wakakata matumaini, kwa sababu walikuwa wamemtegemea yeye, na kwa kuwa walikuwa wanamtegemea yeye akajikuta kwamba ana kibarua kikubwa kia kuongoza watu ambao hawakuwa wanamtegemea yeye. Joshua alikuwa anamtegemea Musa, lakini Musa akawa ameondoka. Lakini Mungu wa mbinguni alikuwa ameona kazi aliyokuwa anaifanya chini chini isiyoonekana. Kwa hiyo kazi zote tunazozifanya kwa kuendeleza ufalme wa Mungu chini chini, watu bila kutuona, inawezekana hata kiongozi ambaye yuko juu yako haone unachokifanya, hata mchungaji haone unachokifanya, lakini huku chini unafanya kazi sana vizuri. Mungu akikuona, Mungu mwenyewe ndiye atakwenda kufanya kazi na wewe na kukuinua. Kwa Joshua aliinuliwa, lakini kuna changamoto ambayo Joshua alikuwa nayo. Changamoto ambayo Joshua alikuwa nayo ni changamoto ya kuongoza kizazi kipya, kwa sababu kizazi chote ambacho Musa alikuwa anakiongoza, hicho kizazi kilikufa kwa sababu kilikuwa kizazi cha watu wenye kuwa na mioyo migumu. Na hao watu sababu walikuwa na mioyo migumu, wote walikuwa hawatii. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana kwa sababu ya somo la utii ambalo mara nyingi tunaona kwamba si jambo la maana sana, lakini tutaona jinsi ambavyo Mungu anakwenda kumfanikisha huyu mtu hata siku nyingine. Lakini kwa leo ya kwamba changamoto kubwa, kwa sababu watu ambao alikuwa nao, aliotoka nao katika nchi ya Wamisri mpaka kufika nao jangwani na kufika pale kabla hawajavuka mto Yordan, hawa watu wote walikufa.
Mungu aliamua awaondoe kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Na wale ambao Joshua alikuwa anaanza nao walikuwa ni kizazi kipya cha watu wasiozidi miaka 40, wale waliozaliwa katika jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe na mimi ni shahidi pamoja na Biblia kwamba wote walioingia katika nchi ya ahadi hawakuingia wote waliotoka Misri, kasoro Joshua na Kalebu. Wale waliweza kuingia, lakini hawa wengine hawakuingia, walifia jangwani kwa sababu ya mioyo migumu. Tunaposema moyo mgumu ni moyo ambao hautii, moyo ambao hauko tayari kumtumikia Mungu wala kumsikiliza Mungu. Hawa watu hawakuweza kuingia, lakini hawa watu wengine waliingia kwa sababu wao walizaliwa katika jangwa. Lakini hawa ndio watu ambao Joshua anatakiwa awapeleke. Ni vijana ambao ni wa kizazi kipya, ni vijana ambao hawana elimu yoyote ya vita, ni vijana ambao hawana ujuzi wowote wa vita, hawajawahi kugombana vita, lakini wamezaliwa katika jangwa kwenye safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Na hawa wanakuwa ni kizazi kipya ambacho kinakwenda kumpa Joshua changamoto. Atafanikishaje Joshua? Biblia inasema hivi katika mstari ule wa 5, anasema hakuna mtu yoyote atakayeweza kukushindana na wewe siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ni Mungu anampa garanti Joshua, anamwambia hakuna mtu atakayeshindana na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, na wewe umekuwa unafanya kazi chini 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 ya Musa mtumishi wangu, nitakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe unayefanya kazi chini chini. Mungu atakuwa pamoja na wewe unayemwombea mtumishi, unayemwombea mchungaji wako. Mungu atakuwa pamoja na wewe unayesimama na mzigo kama alivyokuwa na mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kuna watu wengi wameshindwa sana kuendelea, wameshindwa sana kufikia baraka. Mungu amekusudia wewe ufike mbali sana. Mtu yoyote ambaye amekubali kuchukua kazi kutoka kwa Mungu, anakubali kufanya kazi pamoja na Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Unajua, wakati mwingine tunasoma tu, lakini ukitafakari sana kuangalia kwa nini Mungu anafanya jambo jema, kwa nini Mungu anafanya mambo mazuri na wale watu watu anafanya mambo mazuri pamoja na wale watu wanaompenda yeye. Kwa hiyo kufanya mambo mazuri, kumtumikia Mungu, jambo la kwanza tumpende Mungu. Na tukimpenda Mungu tutaipenda kazi yake, tutakubali wito wake, na Mungu atafanya kazi pamoja na sisi, kwa sababu ndio kusudi kubwa la Mungu kukuumba wewe na mimi. Kwa hiyo kusudi kubwa la Joshua Mungu kumchagua ni ili awaongoze hawa watu wa Israeli, wana wa Israeli, awapeleke katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi mababu zao. Kwa hiyo akasema nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi sana Mungu ameviongea ndani ya maisha yako, ameviongea ndani ya maisha yetu. Ahadi nzuri sana. Wakati mwingine tunafikiri ya kwamba hivi vitu vitajitokeza tu kwa sababu Bwana amesema. Inawezekana Bwana amesema, inawezekana wamekutabiri, inawezekana umevisoma, una uhakika na hivyo vitu, lakini hivyo vitu haviwezi kutimia mpaka tusome mstari huu wa 8. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 unasema hivi: usiache kitabu hiki cha Torati. Wito ambao amemwita, chaguzi ambao amemchagua, ahadi ambayo amemwahidi ya kutembea pamoja naye inakwenda kukamilika kwenye mstari wa 8. Masharti yake ni mstari wa 8 ambao nilikuwa nataka nishiriki na wewe asubuhi ya leo, kwamba mpendwa, uelewe ya kwamba kitabu cha Torati ni neno la Bwana. Ili kitabu cha Torati hiki, kitabu cha sheria ya Bwana, kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari kila siku ya maisha yako. Kwa hiyo have your time to read the Bible. Have the time to think about the Bible. Be a good thinker of the word of God into the Bible. Sio tu mtu wa kusoma, sio tu mtu wa kutafakari. Anasema na utende kila kitu kilichoandikwa kwenye kitabu hiki. Kwa nini unatakiwa kutafakari? Mungu anapenda wewe na mimi tuwe watu wanaotafakari, tuwe watu wanaofanya meditation on the word of God. Soma Biblia ujue nini kusudi la Mungu. Tafakari neno la Mungu ujue kwa nini unaimba. Tafakari neno la Mungu ujue kwa nini umeitwa. Tafakari neno la Mungu ujue kwa nini uko hapa asubuhi ya leo.
Neno la Mungu kujua kwamba kwa nini Mungu amenipa kipaji. Tafakari neno la Mungu kujua kwa nini mimi niko hai na kuliweka neno la Bwana katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tusipoweka neno la Bwana katika matendo, ni vigumu sana Bwana kutembea na sisi. Bila kuweka neno la Bwana katika matendo, ni vigumu sana kuingia kwenye miliki yetu. Kwa sababu alikuwa anawaambia utawavusha mto Yordani ambao uko mbele yenu. Hebu tazama kuwavusha. Unajua changamoto ambazo Musa alikuwa amezipata mbele ya bahari ya Shamu, lakini wakati umefika ni yeye Joshua anataka wavushe wa watu ambao wasiokuwa na ujuzi wowote, awavushe mto Yordan. Atawavusha namna gani mto Yordan? Bwana anasema nitakuwa pamoja na wewe. Ili Bwana apate kuwa pamoja na wewe, apate kuwa pamoja na mimi, tuwe watu wanaotafakari neno la Bwana. Tuwe watu wanaolitia neno la Bwana katika matendo. Anasema mtakapolitia katika matendo, ufanye kila kitu kwenye neno hili. Haleluya. Sema amen kama unasikia. Sema amen. Kama unalisikia, unatafakari na ufanye kila kitu kilichoandikwa. Neno la Bwana linataka ufanye kitu gani? Haleluya. Changamoto sana. Ukumbuke ya kwamba hakuna mahali popote pale Bwana alisema hawa wana wa Israeli watakwenda kumiliki ambapo hawakusimama na kupigana vita. Kwa hiyo miliki zetu zinaambatana na vita na juhudi ambazo tuko tunaziweka kwenye kazi ya Mungu, kwenye safari yetu tulionayo tukiwa tunaelekea kwenye ahadi zetu. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba utafanya kazi ya Bwana bila kuwa na changamoto. Usifikiri ya kwamba utakwenda utaokoa nafsi bila kuwa na changamoto. Kuiokoa nafsi moja kunahitaji changamoto nyingi sana. Ninajua hata wewe kijana unayetaka kuoa ni changamoto pia kuweza kuoa. Inawezekana wewe unayetaka kufanya biashara kuna changamoto pia. Biblia inasema ya kwamba kuanzia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi ufalme wa Mungu ni wale unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo kama wanasema unatekwa na wenye nguvu, maana yake bado kuna changamoto katika wito tulionao. Bila kuwa pamoja na Mungu hatuwezi tukafanikisha. Kwenye biashara tusipokuwa na Mungu hatuwezi tukatoboa. Kwenye ndoa tusipokuwa na Mungu hatuwezi tukatoboa. Katika kila kitu ambacho Bwana amekusudia wewe siku zako za uhai hapa duniani, huwezi ukafanikiwa bila kuwa na Mungu. Haleluya. Na ukiwa na Mungu kila siku tafakari what God wants me to be and what God wants me to do. Ni ujiulize kila siku, Mungu anataka ufanye nini? Nilikuwa naongea na watumishi fulani tukiwa kwenye kongamano Kenya. Nilikuwa naongea nao nasema, mara nyingi nilikuwa natumia kauli ya kusema kwamba tunafanya hii huduma kuwasaidia wachungaji wasiojua. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, huwezi kusema unawasaidia wachungaji. Siwezi kusema nafanya huduma kwa kusaidia. Nikisema nasaidia, maana yake mimi nimewazidi wao. Mimi siwasaidie. Nikasema hatusaidie wachungaji, ninafanya jukumu langu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninafanya hii sababu nimeona ni jukumu langu. Ninafanya hili na sababu naona ni jukumu langu. Mimi nimekubali kuwachunga nyinyi kwa sababu nimeona ni jukumu langu. I've accepted my call. Mungu ameniita, nimeona kwamba ni jukumu langu. Ni sawasawa na mimi ni baba wa familia, nina mke na watoto, nina jukumu kama baba, ninafanya. Kwa hiyo nikimpa mwanangu pesa sijamsaidia, nikimpeleka shuleni sijamsaidia. Ni moja ya majukumu ya mzazi. Na mimi kama mchungaji, mimi kama Mkristo, chochote ninachotaka kukifanya ni jukumu langu. Kwa hiyo tutoe kwenye mawazo yetu kwamba tunapomtumikia Bwana tunamsaidia mtu. Wala umsaidie Mungu, hata unapoimba kwaya haumsaidie mchungaji, umsaidie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana lazima akuone uko kwenye jukumu lako. Bwana Yesu apewe sifa. Atusaidiane kwenye kazi ya Bwana. Atusaidiane. Hata kumpenda mtu sio kumsaidia, ni jukumu lako kumpenda, kwa sababu ni agizo, amesema tupendane ili walimwengu wajue kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwani kwa nataka asubuhi ya leo, wewe unayefikiri kwamba unafanyaka huduma unamsaidia mtu, ni vigumu sana mpendwa. Mtu unaweza kufikiri unamsaidia hata kudisappoint na hawezi kukufanyia kitu chochote. Mungu, mbingu isiposema kitu, ulimwengu hauwezi kufanya kitu chochote. Ninataka ubadilishe mtazamo wako. Chochote unachokifanya unisaidie, umsaidie ambaye yuko pembeni yako. Unafanya jukumu lako. Tunabarikiwa.
Naomba usimame juu kwa miguu yako. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao nilikuwa nataka tu nikupe huu ujumbe kukutia moyo asubuhi ya leo. Mimi nimekuja kufanya ili mchungaji anione, ili mchungaji anifanyie 1 2 3. Mimi nataka ufanye jukumu lako, kwa sababu Mungu anayekupa uzima anajua kwamba wewe utaishi na huyu Mungu atakusaidia. Na maombi yangu ni kwamba tuwe na moyo kama watu kama hao ambao wanaelewa majukumu. Anaangalia mtaa, anaona mtaa una majani, anaona mtaa una majani, anakwenda anakata majani bila kuambiwa na mtu. Ana na gari, anaona kwamba hapa watu wanaokuja na gari wanapata shida, wanapata shida mpaka wenye magari hawana muda wa kuweka kifusi, lakini yeye anakwenda na kuweka kifusi, anakutengenezea, anaweka. Mungu akuone, Mungu akukumbuke. Nataka uelewe majukumu yako. Inua mikono yako juu na sema Bwana Yesu. Rudia maombi, asema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo kupitia neno hili fupi, ninaomba unisaidie nipate kuelewa sababu wito wangu hauna mipaka. Ninayo majukumu makubwa kama wewe ulivyokuwa na makubwa, unataka niyatimize. Niko tayari Baba, unitumie zaidi ya uwezo niliokuwa nao, kama ulivyomtumia Joshua, ukampa mawazo, ukampa uwezo, ukampa mamlaka, ukampa akili ya kuweza kusimama na kuongoza wana wa Israeli. Yeye hakuwa na uwezo, ukamwezesha. Musa kuwa na uwezo, ulimwezesha, akafanya majukumu yake, na wewe ukajitukuza. Na mimi leo ninakuomba unisaidie. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Bwana apewe sifa.
Je vous aime tous et je vous bénis dans le nom du Seigneur.
Nawapenda wote na nawabariki wote katika jina la Yesu Kristo.
Comme l'apôtre vient de le dire, nous revenons de Johannesburg,
Kama alivyosema mtume, nimetoka safarini kutoka Joburg.
où nous avons été pour la formation des serviteurs de Dieu. Nous venons de rentrer.
Nilienda kule kwa ajili ya kwenda kufundisha pia wana wa Mungu na nimemaliza, nimerudi.
Une parole pour l'Église.
Wakati mtume alikuwa anaongea hapa, Bwana akaongea na mimi neno moja kuhusu kanisa.
Dieu a besoin de nouveaux Josué dans cette église.
Mungu anahitaji Joshua mpya wa kanisa hili.
Le travail que tu fais,
Kazi unayoifanya,
ne cherche pas à remplacer dans ton cœur celui qui est au-dessus de toi.
usitafute kuweza kuchukua nafasi ya yule ambaye yuko mbele yako au kiongozi wako.
Josué n'avait jamais désiré la place de Moïse.
Yoshua hajawahi kabisa kutamani nafasi ya Musa.
Josué a humblement accepté sa position
Yeye Joshua alikubali kwa unyenyekevu nafasi yake
jusqu'au temps fixé par Dieu.
mpaka wakati ambao Mungu alikuwa amekubali yeye awe kiongozi.
Le Seigneur me montre quelques personnes ici
Mungu ananionyesha baadhi ya watu hapa kanisani
qui connaissent les blocages et qui n'avancent pas dans ce qu'ils font parce qu'ils sont orgueilleux.
ambao Mungu anaonyesha baadhi ya watu ambao wamejizuia, hawawezi kuendelea tena kwa sababu wana kiburi. Hawawezi kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa sababu tu ya kiburi.
Si Josué était orgueilleux,
Kama Joshua alikuwa mwenye kiburi,
peut-être Dieu allait prendre Caleb puisqu'ils étaient à deux.
namna nyingine Mungu angemchukua Kalebu kwa sababu walikuwa wawili.
Mais pourquoi de deux, Dieu n'a pris que Josué?
Lakini kwa nini wao wawili Mungu akamchukua Joshua?
S'il y a un Josué ici,
Kama kuna Joshua hapa,
qu'il demeure humble dans la position qu'il occupe,
aendelee kunyenyekea na nafasi yake hiyo,
qu'il attende le temps de Dieu.
asubiri wakati wa Mungu.
Il ne faut pas avoir des ambitions démesurées
Msiwe kabisa na nia zile kubwa kabla ya wakati wa Mungu.
avant le temps de Dieu. Cet homme est une bénédiction pour vous.
Huyu mtu ni baraka kwenu,
C'est une source de bénédiction pour vous.
yeye pia ni chemchemi ya baraka kwenu,
Comme Moïse a été une bénédiction pour Josué,
kama vile Musa alikuwa baraka kwa ajili ya Joshua.
Dieu lui a dit,
Mungu akamwambia,
de la même manière que j'avais protégé mon serviteur Moïse, je te protégerai aussi.
kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, mimi nitakuwa na wewe na kukulinda.
Les grâces de Josué étaient cachées à Moïse.
Kwa hiyo neema na vipaji vya Joshua vilifichwa ndani ya Musa.
Et Dieu les a libérés au temps fixé.
Na Mungu akaviachia kwa muda mwafaka.
Il y a quelqu'un ici que Dieu va élever dans ce qu'il fait.
Kuna mtu mmoja hapa ambaye Mungu atamuinua katika vitu anavyovifanya.
Ne pense pas qu'en venant seulement nettoyer ici, tu n'es rien.
Usifikiri ya
Non.
kwamba sababu unakuja unapika deki tu hapa, unafanya shughuli za kawaida, kwamba wewe ni wa kawaida.
Ta bénédiction invisible est cachée en lui.
Ninakwambia baraka yako isiyoonekana imejifichwa ndani ya huyu mtu
Et dans
na ndani ya mama huyu.
ce n'est pas elle que vous servez.
Nyinyi hamumtumikie huyu mama,
C'est Dieu que vous servez par elle.
ni Mungu mnayemtumikia kupitia yeye.
Ta bénédiction est cachée en elle.
Baraka yako imeambatana na yeye na inapitia kwake yeye.
Et ça passe par elle. Que Dieu te bénisse.
Mungu akubariki sana. Makofi mazuri sana. Haleluya. Pika makofi mazuri jamani. Amina. Nimeona kanisa letu
La vie peut être courbée.
Maisha yanaweza akajikunja, ndoa inaweza ikajikunja, kazi ya mikono inaweza kujikunja,
Les mariages peuvent être courbés. Les travaux des mains peuvent être courbés. Une situation de ta vie peut être courbée.
hali fulani ya maisha yako inaweza ikawa imejikunja,
Et personne ne peut redresser ce qui est courbé.
na hakuna mtu anaweza akakinyosha kitu kilichokunjwa.
Même si... Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Soyez bénis.
Mbarikiwe.
Premièrement, je bénis l'Éternel Dieu.
Kwanza nambariki wa milele Mungu.
C'est lui qui est le maître des temps et des circonstances.
Yeye alikuwa mwalimu wa majira na nyakati.
C'est lui qui savait depuis l'éternité qu'on devrait se croiser ici pour sa parole.
Yeye aliyejua tangia umilele ya kwamba tungekutana hapa kwa ajili ya neno lake.
Il savait que ce jour, je serais ici.
Alijua kwamba siku ya leo ningekuwa hapa.
Et c'est pourquoi je le bénis, puisque ce voyage ici, il m'a parlé il y a 20 ans.
Ndio maana ninambariki, sababu hii safari aliongea nami miaka 20 iliyopita.
Je ne voulais pas voyager selon ma volonté, puisque je ne voulais pas venir dans des pays anglophones.
Sikutaka kusafiri kulingana na mawazo yangu, sababu sikutaka kufika katika taifa naongea Kiingereza.
Mais il a commencé à me rappeler que tu as un devoir d'aller dans un pays anglophone.
Lakini akawa anajaribu ninapita katika neno la Bwana.
Peu de minutes,
Katika dakika chache
je vais vous parler quelque chose.
ninaweza nikaongea nawe kitu fulani.
Nous allons lire Ecclésiaste chapitre 1er. Ecclésiaste.
Mhubiri
Chapitre 1er, verset 15.
sura yake ile ya kwanza na mstari wake ule wa 15.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Ce qui est courbé ne peut se redresser. Et ce qui manque ne peut être compté. Soyez bénis.
Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki. Mubarikiwe.
J'ajoute encore, même livre, chapitre 7,
Ninaongeza tena katika iko kwa kitabu cha Mhubiri, lakini sura yake ile ya 7 na mstari wake ule wa 13.
le verset 13. Regarde l'œuvre de Dieu qui pourra redresser ce qui a courbé.
Tafakari wema kazi ya Mungu, kwa sababu ni nani awezee kuinyosha kitu kilichopotesha yeye?
Soyez bénis.
Mubarikiwe.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Je vais vous parler d'un petit point qui quitte de loin au Congo.
Ninataka niongelee pointi ndogo tu inayotoka mbali kule Kongo.
C'est comme l'apôtre l'a dit, je viens de loin.
Ni kama vile mtume alivyosema nimetokea mbali,
Ce n'est pas le Lubumbashi,
si Lubumbashi,
c'est au fond du Kasaï, là-bas frontière.
lakini ni ndani ya Kasai huko naingia kabisa.
Et Dieu a permis que je puisse te parler.
Na Mungu ameniruhusu nikuongee na wewe.
Sois béni.
Ubarikiwe.
Ici, le livre qu'on vient de lire,
Hapa kitabu ambacho tumetoka kukisoma
c'est Salomon qui a écrit ça.
ni Sulemani ndiye aliandika hii.
Un homme qui avait demandé à Dieu la sagesse.
Mtu ambaye alimwomba Mungu hekima.
Et Dieu l'avait accordé.
Na Mungu akampatia.
C'est pourquoi ce matin, il nous parle que ce qui est courbé ne peut se redresser.
Ndio maana asubuhi ya leo anatuzungumzia kwamba kitu kilichojikunja hakiwezi kikanyoka.
C'est ça même notre petit thème de ce matin.
Na hiyo ndio ujumbe wetu wa asubuhi ya leo.
Ce qui est courbé, ça ne peut pas se redresser.
Kile kilichojikunja hakiwezi kikanyoshwa.
Alléluia.
Haleluya.
Ce qui est courbé, c'est quoi?
Kile kilichokunjwa ni nini?
La vie peut être courbée.
Maisha yanaweza kajikunja, ndoa inaweza ikajikunja, kazi ya mikono inaweza kujikunja,
Le mariage peut être Les travaux des mains peuvent être courbés. Une situation de ta vie peut être courbée.
hali fulani ya maisha yako inaweza ikawa imejikunja,
Et personne ne peut redresser ce qui est courbé.
na hakuna mtu anaweza akakinyosha kitu kilichokunjwa.
Même si nous prenons l'exemple d'un arbre dehors.
Hata tukichukua mfano wa mtu wa nje,
Si l'arbre est courbé,
kama mtu ukiwa umekunjwa,
on peut faire un effort pour le redresser.
wanaweza wakafanya jitihada ili unyoshe, lakini kwa wakati mwingine unaweza ukafeli, sababu sisi ni wanadamu.
Parfois, on peut échouer. Puisqu'on est des hommes. Les hommes peuvent échouer.
Wanadamu wanaweza wakashindwa, lakini kuna mwanadamu ambao tangia tumemjua yeye hajawahi kufeli.
Il y a un homme, depuis qu'on l'a connu, et il n'échoue jamais. Alléluia.
Haleluya.
Salomon ici dit,
Sulemani hapa anasema,
il met un point final.
anaweka pointi ya mwisho, anasema kilichokunjwa hakiwezi kikanyoka,
Il dit que ce qui est courbé ne peut pas se redresser. Puisqu'il avait demandé à Dieu la sagesse et l'intelligence.
sababu alimwomba Mungu hekima na akili, na kwa vile Mungu alikuwa ndani yake,
Et comme Dieu était en lui, il va changer de langage.
anaenda kubadilisha kauli.
Il dit que c'est l'œuvre de Dieu
Anasema ni kazi ya Mungu ambaye inaweza ikanyosha kilichokunjwa,
qui peut redresser ce qui est courbé. Il a dit que non, ça ne peut pas se redresser.
haiwezi kanyoka, lakini anabadilisha kauli, anasema inaweza ikanyooka kwa kutumia kazi ya Mungu.
Mais il change de langage. Il dit, ça peut se redresser suite à l'œuvre de Dieu. Cela veut dire, ce que Dieu dit ne change jamais.
Hiyo kumaanisha kile ambacho Mungu anasema hakiwezi kikabadilika.
Mais l'homme peut parler, peut modifier sa parole.
Mwanadamu anaweza akaongea, lakini anaweza akabadilisha neno lake.
Lui a parlé, il a modifié sa parole.
Yeye ameongea, lakini ametengeneza neno lake, na anasema ni kazi ya Bwana ambayo inaweza ikanyosha kile kilichojikunja.
Et il dit, c'est l'œuvre de l'Éternel qui va redresser ce qui est courbé. C'est là où on se pose la question.
Ndipo tunapojiuliza maswali, kazi ya Mungu ni nini?
L'œuvre de Dieu, c'est quoi? Là, vous allez aller lire à la maison Jean chapitre 6,
Hapo tuenda kusoma nyumbani Yohana sura ya 6
27 à 29.
mstari wake wa 29.
C'est là où Christ disait, vous travaillez pour la nourriture qui périsse, mais travaillez pour ceux qui ne périssent pas.
Hapo ndipo Yesu anasema mnafanya kazi, lakini mnafanya kazi ya vile ambavyo haviharibiki.
Et les gens vont lui poser la question.
Na watu watamuuliza swali, nini ambacho tunaweza tukafanya?
Et qu'est-ce qu'on peut faire? Et il va dire, il faut faire l'œuvre de Dieu.
Yeye atasema inabidi mfanye kazi ya Bwana.
L'œuvre de Dieu, c'est quoi?
Kazi ya Bwana ni nini?
L'œuvre de Dieu, c'est croire à notre Seigneur Jésus-Christ.
Kazi ya Bwana ni nini? Kazi ya Bwana ni kuamini kazi ya Yesu.
C'est-à-dire l'œuvre de Dieu qui bénit.
Ina maana ni kazi ya Bwana ndiyo inabariki.
C'est comme l'apôtre a dit.
Ni kama mtume alivyosema,
Josué était sous l'ombre de Moïse.
Yoshua alikuwa chini ya kivuli cha Musa,
Il a marché avec l'ombre de Moïse.
alikuwa anatembea na kivuli cha Musa.
Quelqu'un d'autre dans le ministère,
Mtu alikuwa ndani ya huduma anaweza akaa pembeni ya mtu, anaweza akaendelea akipitia mtu anamtafuta, lakini kama mtu amfuatilii yeye shuka.
il peut être à côté de quelqu'un, peut évoluer suite à la personne en question. Mais si la personne va baisser. Soyez bénis.
Mubarikiwe.
L'œuvre de Dieu, c'est celle qui va redresser ce qui est courbé dans ta vie.
Kazi ya Bwana ndicho kitaweza kunyosha kile kilichojikunja.
Il dit que l'œuvre de Dieu, c'est croire Seigneur Jésus-Christ.
Kazi ya Bwana ni nini? Ni kazi ya Yesu Kristo.
Cela veut dire, Jésus-Christ, c'est lui l'œuvre de Dieu.
Inamaanisha Yesu Kristo yeye ndiye kazi ya Mungu.
Quand il est dans l'homme, même si l'homme était courbé, il va se redresser.
Wakati anapokuwa ndani ya mwanadamu, hata kama mwanadamu alijikunja, huyu mwanadamu atanyoka.
Parce qu'il n'y avait pas le chemin, il va tracer le chemin.
Kama alikuwa na njia, yeye atatengeneza njia.
Si la porte était fermée, lui est la clé, il va ouvrir la porte qu'on avait fermée.
Kama mlango ulifungwa, yeye funguo, lazima atafungua mlango uliofungwa.
Soyez bénis.
Mubarikiwe.
Ce qui est courbé.
Kile kilichojikunja.
Nous prenons exemple dans la Bible.
Tunachukua mfano katika Biblia.
Ça sera Luc chapitre 13.
Itakuwa ni katika Luka sura 13.
10e verset au 17e.
Mstari ule wa 10 mpaka 17.
La Bible nous dit ceci.
Biblia inasema hivi: siku moja
Un jour, Jésus-Christ dans une des synagogues,
Yesu akiingia sinagogi
il enseignait la parole de Dieu.
akiwa anafundisha neno la Mungu.
Bien-aimé, ce qui peut tracer la vie dans ta vie, c'est la parole de Dieu. Ce qui peut tracer la vie en toi, c'est la parole de Dieu.
Mpendwa, kile kinachoweza kunyoosha maisha yako ni neno la Mungu.
C'est le verset que l'apôtre a donné.
Ni mstari ambao mtume ametoa na ni kitabu cha sheria ambacho kisitoke kinywani mwako, lakini kitafakari usiku na mchana ili upate kufanikiwa kwenye maisha yako.
Et ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite nuit et jour pour que tu puisses faire des succès dans ta vie. Soyez bénis.
Mubarikiwe.
La Bible dit que Jésus-Christ enseignait
Yesu alikuwa anafundisha katika sinagogi.
dans la synagogue. Il y avait les gens, une foule qui suivait la parole.
Kulikuwa na watu wengi walikuwa wanafuatilia neno, lakini kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amejikunja katika mkutano.
Mais il y avait une femme qui était courbée dans la foule. C'est pourquoi c'est des questions.
Ndio maana najiuliza swali,
Mais tu me dis d'aller là-bas, qu'est-ce que je vais aller faire?
unaniambia nende kule, nende nikafanya nini?
Et là, il me dira qu'il y aura une personne courbée qui est là-bas.
Yeye ataniambia utakuwa na mtu mmoja aliyejikunja
Et tu vas donner la parole, il sera redressé.
na utatoa neno na huyo mtu atanyooka.
Je ne connais pas la personne, mais Dieu seul connaît ton problème, la personne.
Haujui mtu huyo, lakini Mungu anajua kwamba anajua shida yako, anajua huyo mtu.
Alléluia.
Haleluya.
Et quand il enseignait, il y avait la foule.
Na wakati alipokuwa anafundisha, kulikuwa na mkutano, kulikuwa na watu wengi, lakini watu wote siku hiyo hawakuwa na mkono wa Mungu.
Il y avait beaucoup de gens. Mais tout le monde ce jour-là n'avait pas vu la main de Dieu. Mais il y avait une femme qui était courbée.
Lakini kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amejikunja, ambaye Mungu alikuwa anamwambia, na atamwambia, mwanamke, leo umefunguliwa leo na kibiongo chako.
Christ va lui regarder. Il va lui dire, femme, qui est délivrée aujourd'hui de ton infirmité. Et Christ l'imposa les mains et il se redressa.
Na Yesu akaweka mkono wake na mwanamke akanyooka na akaanza kumtukuza Bwana.
Et il commença à louer l'Éternel. Et je vais dire à quelqu'un ce matin, tout un chacun de nous, à son jour, à son temps, si on bénit ton frère aujourd'hui, attends ton tour.
Nataka nimwambie mtu asubuhi ya leo, kila mtu mmoja wetu hapa ana siku yake, ana wakati wake. Kama unambariki ndugu yako leo, subiri wakati wako.
Il ne faut pas l'haïr, il ne faut pas murmurer, il ne faut pas dire que Dieu t'a fait.
Wewe usimchukie, wewe usimshushe, wewe usiseme Mungu uko safarini.
Soyez bénis.
Mubarikiwe.
Et quand Christ a guéri la femme,
Wakati Yesu alipoponya mwanamke, Biblia inasema hivi,
la Bible dit ceci, les chefs de synagogue
yule mkuu wa sinagogi
étaient indignés de voir Christ opérer la guérison le jour du sabbat.
yeye alikuwa haoni sahihi Yesu kufanya kazi siku ya Sabato,
Et il va dire à la foule,
na atasema na mkutano, kuna siku 6 za kufanya kazi ambao unaweza ukaponya hiyo siku, lakini sio siku ya Sabato.
il y a 6 jours pour travailler. Venez vous faire guérir ces jours-là. Non pas le jour du sabbat. Il avait compris que les repos étaient dans les jours du sabbat.
Yeye alielewa kwamba mapumziko yalikuwa ndani ya siku 7, lakini alisahau yule aliyekuwa mbele yake, yeye ndiye alikuwa Sabato.
Mais il a oublié celui qui était devant lui était le sabbat lui-même. Le sabbat qui était un jour n'a pas amené la femme dans les repos.
Sabato ambayo ilikuwa ni siku moja.
N'a pas amené la femme dans les repos.
Sabato haikumpeleka mwanamke kwenye pumziko,
Mais le sabbat qui était un homme,
lakini Sabato alikuwa ni mtu.
quand l'homme a croisé la femme,
Wakati mtu akutana na mwanamke ndani ya maisha ya mwanamke, Sabato hiyo iliongea, mwanamke, wewe upone, wewe uponywe.
dans la vie de la femme, le sabbat l'a parlé. Les femmes soient redressées, soient délivrées. Je dis à quelqu'un ce matin, si Dieu veut te bénir, tes ennemis ne sont pas contents.
Yeye anakuja kusema kama Mungu atakubariki, adui zako wao na furaha, watafanya tu, watasema unaombaomba, wewe mtumwa.
Il veut toujours que tu sois mendiant, que tu sois esclave. Mais c'est Dieu que nous prêchons.
Lakini Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa kweli.
C'est un Dieu qui t'aime, qui te connaît, ton nom, qui connaît ton problème, qui connaît le chemin de ta vie.
Yeye anakujua kupitia jina lako, anajua shida yako, anajua shida ya maisha yako.
Soyez bénis.
Ubarikiwe.
Oh, il faut se faire guérir les jours, pendant ces 6 jours, non pas le 7e jour.
Oh, unatakiwa upone siku 6, lakini si siku ya 7.
Et quand Christ a écouté ça,
Na wakati Yesu aliposikia hilo, atasema, wewe mnafiki.
il va dire, hypocrite, est-ce que l'un de vous, s'il a ou le lié,
Je, mmoja wenu kama anafungwa,
ne peut pas le mener boire le jour du sabbat?
je,
Anampeleka kunywa maji siku ya Sabato.
Mais cette femme ici est une fille d'Abraham.
Lakini mwanamke huyu ni mwanamke wa Ibrahimu, na shetani alikuwa anamfunga tangia miaka 18, hakuona ufungulivu na hiyo kamba siku ya Sabato.
Et Satan tenait lié. Depuis 18 ans, il n'avait pas la délivrance. Et cette chaîne-là, le jour du sabbat. Et la Bible dit, la foule se réjouissait
Na Biblia inasema na ukumbi ukafurahi na kitu cha utukufu Yesu alichokifanya.
des choses glorieuses que Christ faisait. Pourquoi il a dit que la femme, c'est une fille d'Abraham?
Kwa nini ninasema kwamba yule mwanamke ni binti ya Abrahamu?
Puisque tout ce qui sortait en Abraham, dans le règne d'Abraham,
Sababu watu waliotoka kwenye kizazi cha Ibrahimu walikuwa na ahadi, walikuwa na ahadi ambayo itakiwa itimizwe siku.
il avait une promesse. Il avait une promesse qui devrait s'accomplir un jour. Mais je vais dire ceci.
Lakini nataka niseme hivi, haijalishi ahadi yako,
Malgré ta promesse, parfois Satan ne peut te lier. Satan ne peut te lier.
inawezekana shetani akakufunga, lakini bado na ahadi ambayo imekufunga.
Mais tu as la promesse, il t'a lié. Il y a un homme, un jour, dans la Bible, il va prendre le livre du prophète Esaïe.
Lakini kuna mtu siku moja ndani ya Biblia hapa atachukua kitabu cha unabii Isaya, atakifungua, atasema, bali wamesema
Il va ouvrir, il va lire. Là, on a dit, l'Esprit de l'Éternel, l'Esprit de l'Éternel, il m'a oint pour libérer les captifs.
Roho ya Bwana imenipaka mafuta kufungua wafungwa.
Quand lui est venu, il a pris les livres.
Wakati anapokuja amechukua kitabu, watu walimwangalia kwa makini, wa kumfurahia namna alivyokuwa anaongea.
Les gens lui regardaient attentivement, admiraient, il parlait. À une femme, à un homme ce matin, il y aura un jour où les gens admiraient, regardaient, ça t'admirait, ils vont poser la question, l'enfant de qui?
Na mtu mmoja hapa, kutakuwa na siku ambapo watu watakufurahia, watakuangalia, wataanza kufurahia, watauliza swali, hii ni nani?
Sa mère est où?
Baba yake yuko wapi?
Son père est où?
Mama yake yuko wapi?
C'est de quelle famille?
Na ni familia gani imetokea?
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Il a redressé la femme.
Akamnyosha mwanamke.
La femme qui était liée.
Mwanamke alikuwa amefungwa.
Parfois, il devrait dire,
Muda mwingine angesema
c'est ça la volonté de Dieu dans ma vie, pour s'encourager.
hii ndiyo mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, ili kujitia moyo tu.
Il y a les gens qui sont liés par les diables,
Kuna watu ambao wamefungwa na shetani, alafu na wao wenyewe wanajitia moyo,
ils s'encouragent. Ça, c'est ça même ce que Dieu veut dans ma vie.
wanasema hiki ndicho Mungu anataka kwenye maisha yangu.
Mais la Bible nous dit, les projets que Dieu a formulés
Lakini Biblia inasema mpango ambao Mungu ameufanya
ne sont pas des projets
sio mpango mbaya, lakini ni mpango mzuri kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri.
ce sont des projets de bonheur pour avoir une vie meilleure.
Haleluya.
Ça, c'est notre héritage.
Huo ndio urithi wetu.
Mais les gens maintenant s'encouragent puisque le diable domine sa vie.
Lakini watu wanajivunja moyo sababu shetani anatawala maisha yake.
Mais il y a un homme que je te fais voir ce matin, il a capable de changer ta vie.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye nataka nikuonyesha asubuhi ya leo, yeye ana uwezo ya kubadilisha maisha yako.
Et je dis à quelqu'un, cette maladie-là,
Na amwambia mtu, huo ugonjwa huo,
qui est allé en Europe, les médicaments, ceci, c'est il n'y a pas de changement.
ambao umeenda Ulaya, tangia umechukua dawa, umechukua hivi na hivi, hakuna mabadiliko.
Mais il y a un homme que Dieu te montre aujourd'hui, guérit sans médicaments, il opère sans bistouri.
Lakini mtu ambaye ninakuonyesha leo, yeye anaponya bila dawa na anafanya operation bila.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu abariki.
Ah, c'est ma maladie à moi.
Eti huu ni ugonjwa wangu.
Mais je te dis ce matin, ce n'est pas ta maladie, c'est un locataire qui est venu en toi.
Lakini nakwambia asubuhi ya leo, si ugonjwa wako, lakini huyo ni mpangaji tu ambaye amekuja ndani yako,
Peut-être va venir habiter en toi.
lakini muda si mrefu afya itakuja kuishi ndani mwako.
C'est Jésus-Christ.
Yesu Kristo.
Alléluia. Il dit que cette fille, cette femme, c'était, puisque Abraham, en soi, il a la promesse de Dieu.
Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa ni binti wa Ibrahimu, sababu Ibrahimu ndani yake ana ahadi ya Mungu.
La promesse, c'est quelque chose d'invisible qu'on ne voit pas.
Ahadi, kile ambacho hakionekani, ambacho hakioni, lakini kinachoonekana kuja baada ya kile kisichoonekana.
Mais le visible vient après l'invisible. C'est ce que la Bible dit.
Ndicho Biblia inasema.
Le spirituel précède le matériel.
Ule mambo ya rohoni inadhihirisha mambo ya mwilini.
Avant que tu sois là, tu étais dans l'esprit et t'a formé.
Tangu kabla hujawa hapo, ulikuwa katika roho na Mungu akakutengeneza.
Avant que tes enfants soient là, les enfants étaient dans l'esprit.
Kabla watoto wawepo, watoto walikuwa katika roho, na baada hapo ukachukua umbo sasa.
Après, ils ont pris la forme concrète. Ce que Satan combat, c'est quoi?
Ce que Satan combat, c'est quoi?
Kile ambacho shetani anapiganisha vita ni nini?
Combat la promesse qui est sur toi.
Anapiganisha vita juu ya ahadi iliyokuwa juu yako.
L'éclat de ton étoile là, c'est ça qu'il va lier pour que c'est invisible.
Ile nyota yako ile. Hicho ndicho atakifunga, sababu hakionekani.
Il ne veut pas que l'invisible là, dans la forme concrète.
Hataki ili kisichoonekana kipate kuonekana na Mungu.
Il va te lier, t'attirer, tu deviens courbé.
Yeye atakufunga, atakufunga, wewe utakuwa inama, utajikunja, lakini yeye kuja ili akate ile kamba ili upate kufunguliwa.
Tu deviens courbé. Et Christ est venu pour couper la corde, pour que tu sois libéré. Soyez bénis.
Mbarikiwe.
Soyez bénis.
Mbarikiwe.
Et la femme s'est redressée.
Na huyu mwanamke akasimama.
Je dis à quelqu'un ce matin,
Nataka niambie mtu asubuhi ya leo,
je parle en tant qu'un envoyé de Dieu.
ninaongea kama mtumishi wa Mungu.
Je ne suis pas venu ici dans des pays anglophones de moi-même.
Mimi sijaja katika taifa la Kiingereza kwa Mungu mimi peke yangu, lakini Mungu aliniambia nenda.
Mais Dieu m'avait dit d'aller. Comme lui m'avait dit d'aller.
Kwa vile yeye ameniambia niende, ninasema hawajanialika, lakini yeye ndiye ameniambia niende.
Je l'engage. On ne m'a pas invité. Mais c'est lui qui m'a dit d'aller. Il m'avait invité à Luanda.
Walinialika Rwanda, nilitaka kwenda, nikasema mimi sijatumwa huko.
Je voulais aller. Dieu m'a dit, moi je ne t'ai pas envoyé là-bas. Là où j'ai la connaissance.
Huko ndipo ninafanyia na watu, huko nina marafiki, kuna watu wanaweza wakanipokea vizuri huko kama prince, lakini wananiambia nenda katika taifa naongea Kiingereza.
Là où j'ai des amis. Il y a des gens qui peuvent me recevoir très bien là. Comme un prince. Mais il m'a dit, dans un pays anglophone. C'est pourquoi je dis ce matin,
Ndio maana nasema asubuhi ya leo, kama ulijikunja, kama kuna hali
s'il y a une situation qui te chagrine chaque jour dans ton cœur,
ambayo inakuumiza kila siku,
tu pries avec la situation en question.
ambayo unatembea na hiyo hali ndani mwako, lakini namwambia mtu, kuna mwanaume aliyesema yote yametimia.
Mais je dis à quelqu'un, un homme qui avait dit, tout est accompli. Moi je dis, le problème en question, la situation là, c'est libérer ta vie.
Kwa nini nasema hivyo? Shida ambayo unayopitia, shida hiyo inatakiwa acha maisha yako kwa jina la Yesu.
Même. Parfois, les affaires ne prospèrent pas.
Wakati mwingine kazi hazisongi mbele, wewe umejikunja,
Tu es courbé. Tu es toujours, chaque fois inquiet des questions qui n'ont pas de réponse.
wewe umekuwa umefungwa na maswala yasiyokuwa na majibu.
Mais je sais qu'un homme que moi j'appelle la réponse permanente dans ma vie,
Lakini mimi ninajua mtu mmoja ambaye nimemwita jibu la uhakika katika maisha yangu ni Yesu Kristo.
c'est Jésus-Christ. Oui, il fait des choses que l'homme ne peut pas faire.
Yeye anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi akafanya.
Je te dis ce matin,
Ninakwambia asubuhi ya leo, ninatabiri asubuhi ya leo, wale waliokuwa na kufunga, wale ambao wamejikunja, ninatangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, utaanza kuona mbali.
j'ai profité ce matin, ce qui t'est lié, ce qui te rendait courbé, je le coupe ce matin. Au nom de Jésus-Christ, il va commencer à voir loin. Et celui qui est courbé, il ne voit pas loin.
Na yale kujikunja, yeye haoni mbali, tu hapa, yeye hawezi kuona mbali sababu amefungwa.
Il ne voit pas ici. Il ne peut pas voir loin. Puisqu'il est lié. Mais je dis ce matin, nous coupons tes chaînes voir
Lakini nasema asubuhi ya leo, sisi tunakata hizo kamba ambazo ulikuwa unakuzuia kuona mbali, na ili upate kwenda mbali, na uanze kufanya vitu vikubwa, uanze kufanya vitu vikubwa kwa jina la Yesu.
que tu puisses aller loin, que tu puisses faire des grandes choses, faire des grandes choses dans le nom de Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki, mubarikiwe.
Soyez bénis. Je suis venu pour une personne.
Nimekuja kwa ajili ya mtu mmoja, nimekuja kwa ajili ya dada mmoja, nimekuja kwa kaka mmoja, na huyo ndio ninaongea naye asubuhi ya leo.
Je suis venu pour une sœur. Je suis venu pour un frère. C'est lui que je parle ce matin. Je demande à Dieu de toucher son cœur.
Na Mungu anataka kugusa moyo wake.
Que Dieu puisse visiter son cœur.
Mungu anataka atembee juu ya moyo wake, apate kuwa ushuhuda ambao nitaandika ndani ya ajenda yangu.
Qu'il soit un témoignage que je vais écrire dans mon agenda. Je vais dire, j'étais quelque part dans un pays anglophone, comme toi, tu m'avais envoyé.
Nitasema nilikuwa sehemu fulani katika pei nchi ya Kiingereza, kwa vile wewe ulinituma, kwa vile wewe ulinituma, sasa fanya kile ambacho umenitumia.
Comme toi, tu m'avais envoyé. Maintenant, fais ça que tu m'avais envoyé. J'engage Dieu, c'est celui qui m'a dit de venir.
Mimi ninamhusisha Mungu sababu yeye ndiye alinituma.
Il y a presque 20 ans,
Kuna kati kama miaka 20
avant que Mzee meure.
tangia mzee ajafa.
Là, les diamants chez nous, c'était simple. On avait des dollars, des diamants. On était très bien là.
Hapo almasi kwetu zilikuwa nyingi sana, na almasi walikuwa wanaita pesa.
On devait faire des voyages comme il fait. On utilise des autos de luxe, là, ça, on va s'installer là-bas.
Ungeweza kufanya safari zote ambazo unazohitaji kuzifanya,
Mais il ne permet pas que je puisse voyager le temps là.
lakini hakuruhusu nisafiri kwa wakati ule,
Pour que je puisse dire que c'est ma force qui m'a fait arriver là-bas.
ili nipate kusema ni nguvu zangu ndio zimenifanya nifike kule.
Il a voulu même m'accompagner là-bas.
Lakini yeye ametaka kunisindikiza huko ili apate kufanya kazi, ili nipate kusema ni yeye.
Pour qu'il puisse opérer. Pour que je puisse dire, c'est lui.
Alléluia.
Haleluya.
Je sais qu'aujourd'hui, c'est l'introduction.
Najua kwamba leo ni utangulizi tu.
Qu'est-ce qui est courbé dans ta vie?
Nini ambacho kimejikunja kwenye maisha yako?
Quoi?
Ni nini?
C'est quoi qui est courbé
Ni nini kilichojikunja kwenye maisha yako?
dans ta vie?
Ndani ya maisha yako.
La main sur la joue. La main sur la joue.
Mkono wako unaweka tu kwenye shavu.
Et quand on te regarde, on voit qu'il est malheureux.
Na wakikuangalia wanaona kwamba huyu ni mtu mwenye ole sana.
S'il y a des faux prophètes, il peut venir dire, non, frère, tu as des problèmes.
Hapa kuna manabii wa uongo. Wanaweza wakasema, wewe kaka una shida.
Mais parfois, tu as mis la main sur la joue inutilement.
Na inawezekana umeweka tu mkono kwenye shavu kwa bahati mbaya.
Mais je sais un homme qui est notre appui.
Lakini najua kuna mtu mmoja ambaye ni tegemeo letu.
Qui est notre appui.
Yeye ni tegemeo letu.
C'est lui qu'on doit s'appuyer.
Huyo ndiye tunatakiwa tumtegemee mbele ya shida, mbele ya hali yote, ni Yesu Kristo.
Devant des problèmes, devant des situations. C'est Jésus-Christ. Même si l'arbre allait comme ça,
Hata kama mtu kujikunja,
on prend l'appui.
wanachukua kutegemewa.
Chez nous, on appelle ça
Kwetu sisi wanasema anayetengeneza njia nyingi.
Ce n'est pas ce que j'ai dit. Zete, muchi.
Mti unaoshikilia mtu mwingine ili upate kukua.
Ok. Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
C'est mais lui est l'arbre en question qui peut te soulever et te devient droit.
Huyo ndiye ambaye anaweza akakuinua na ukanyoka.
Je sais que les gens ont parlé beaucoup de toi.
Najua kwamba watu wengi wameongea kwa ajili yako.
Oh, c'est fini pour lui.
Huyu imeisha.
Qu'est-ce qu'il peut faire?
Nini anaweza akafanya?
Vous voyez l'âge qu'elle a.
Miaka imeshaenda.
Qui va l'épouser?
Nani atamuoa?
Est-ce qu'elle aura d'enfants?
Je, atakuwa na watoto?
Est-ce qu'elle peut avoir l'argent?
Je, anaweza kuwa na pesa?
Ce n'est pas fini.
Haijaisha.
Il y a ton jour.
Lakini kuna siku yako
Les gens vont se demander, c'est lui ou l'autre?
ambapo watu watajiuliza ni yeye au ni mwingine.
Et pour Nabiso, on dit ceci.
Na kule kwetu wanasema hivi,
Tire-moi une photo.
nipige picha leo. Haleluya.
Tire-moi une photo.
Nipige picha leo.
Na Swahili de chez nous, unibambe photo.
Kiswahili cha kule kwetu ni bam o.
Mokishinoa kia kwetu unkwate photo.
China cha kule kwetu nipige picha.
Alléluia. Et maintenant, il va garder la photo là.
Haleluya. Na sasa ataangalia ile picha.
Mais le jour où tu vas commencer à rire,
Lakini siku utakapoanza kucheka, watauliza swali
ils vont poser la question. Comme on avait posé à l'aveugle là,
kama walivyomuuliza yule mtu wa Mungu, ni yeye au ni mtu mwingine?
c'est lui ou quelqu'un d'autre? C'est moi qui étais mendiant,
Ni mimi niliokuwa naombaomba, ambaye nilikuwa sioni, lakini kuna mtu ambaye aliniambia chukua godoro lako na uanze kutembea.
je ne voyais pas. Il y a un homme qui m'a dit, prends ton lit. J'ai dit ce matin, ton lit.
Nasema asubuhi ya leo, chukua godoro lako uanze kutembea.
Alléluia.
Haleluya.
Si tu as un problème,
Kama una shida,
ne regarde pas ces problèmes.
usiangalie hiyo shida.
Tourne les regards que c'est.
Wewe angalia mahali ambapo jibu lako linatoka.
Puisqu'il avait dit à Moïse, tu vas élever les serpents d'airain dans les déserts.
Sababu alimwambia Musa, utainua nyoka katika jangwa.
Si les serpents mordent quelqu'un, si les serpents vont mordre quelqu'un,
Na huyo nyoka kama aking'ata mtu,
mais l'homme en question, s'il tourne les regards vers les serpents,
lakini huyo mtu aliyong'atwa akigeuka kuangalia nyoka,
il va conserver sa vie.
huyo ataokoa maisha yake.
Maintenant, quand Jésus-Christ est venu, et quand le Fils de l'homme sera élevé,
Wakati Yesu Kristo alipokuja na wakati mwanadamu atakapoinuliwa,
il attirera tous les regards vers lui.
watu wote watamwangalia yeye na watu watajua yeye ni nani.
Les gens sauront ce qu'il est. Il faut que les gens sachent que tu sers un Dieu vivant.
Inabidi watu wagundue wewe unamtumikia Mungu aliye hai.
Il prie où?
Anaomba wapi?
C'est que le Dieu?
Ni Mungu gani?
Le Dieu de l'apôtre Kapeta.
Ni Mungu wa Mtume Kapeta.
C'est un Dieu vrai et puissant.
Ni Mungu mwenye nguvu zote.
J'aimerais que tu puisses dire un mot à Dieu.
Nataka umwambie neno tu Mungu.
Je sais, je vais prier pour les gens vers la fin de mon programme qu'on m'a donné ici.
Nitaombea watu mwisho wa kipindi changu hiki.
Je ne sais pas qui, puisque Dieu m'a envoyé des